Not less than 2,500 street families today.
Na zaidi ya mayatima 800 waliokimbia makazi yao kutokana na janga la mafuriko katika kaunti ya Tana River wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika moja kuandaa tafrija ya kuwalisha na kuwasaidia chakula cha msaada wakati wa mkesha wa mwaka mpya. Watoto hao yatima walikusanyika nyumbani kwa aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado, ambaye alifadhili sherehe hizo na kupata chakula kutoka kwa serikali ya kitaifa ili kuwapa matumaini ya maisha licha ya changamoto zinazowakabili. Dado alisema ilichagua kufadhili shirika la Bright Future kwa watoto yatima wanaoishi Tana River ambao walikuja na mpango wa kusaidia watoto yatima wakati wa msimu wa sikukuu, kwani wanastahili kusherehekea kama wengine.
Na hawa vijana ambao walijiunda, wasichana na wavulana wa tender age and with less means, wamekuwa wakijaribu kusaidia the less fortunate, especially the orphans. Kikundi kinajiita Bright Future for the Orphans. So with that kind of theme, they fed children at an orphanage called Ama Primary School, where they fed over with their meager contribution and with some of our support, about 300 children.
Making an orphan smile is not, I mean, a burden to only one person or to Bright Future, but to anyone out there, outside there. Because I smile that you made for them today, but we are blessing for you to end the year in a better way.
Na katika ofisi ya Women Rep sisi tunafaa kusupport vijana walemavu na wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo leo kama Mama County nimekuja kusimama na wao. Pia upande wa watoto wa mayatima wale ambao kidogo age yao imefika ile ya adolescence, tumewaletea kama sanitary towels, tumewaletea vitu kama biskuti nini na pia kuwa support kidogo.
Ili kuja kusimama na hao mayatima na kuwa feed. It was a feeding program ya mayatima karibu 700 na pia kuwapea chakula kidogo ya kuenda kupika huko nyumbani na wazazi wao.
Wakazi na wafanyabiashara.